Unakuta mwanamke ndio kaolewa, ushaona. Huenda huko kwenye ile wakati wa mahaba. Ndio maana akaacha kwanza kuingia studio.
Okay, kuna muda hata ambao hawajaoa, sio kila muda unatakiwa uwe studio au uwe location, no, kuna muda wa mapumziko. Sawa. Lakini kitu ambacho mi nakijua, movie, mziki, hizo ni ajira, hizo ni kazi bro, kazi. Sasa wewe unanijua mimi mwanaume au mwanamke ni mwigizaji au ni mwimbaji, naenda kumtongoza, sawa. Baada ya siku namkatalia, so nakuwa kama namharibia malengo yake. Yeah, nakuwa kama namharibia malengo yake. Na kuna kama kwa upande wangu mimi siwezi kudanganya bro, nishaachana na wanawake wengi ambao siwezi kuwahesabu kwa kitu tu kuniambia okay, unanipenda, nataka uachane na kuigiza. Mimi na wewe mapenzi yanaisha. Nishaachana na wengi wengi kwa sababu mimi najua hii ni kazi. Leo haijanipa, lakini kesho itanipa. Faida zake mimi nazijua. Kwa hiyo kama mtu anafanya hivyo, huyo hana malengo na sanaa ya hapa nyumbani kwetu.
Sasa kwani kinachosababisha sanaa isiendi hapa nyumbani ni hao wenye watu kutokuwa na malengo au kuna sababu nyingine? Kwa sababu mtu anaweza kaolewa akaamua, kwa ni maamuzi, sio lazima. Au miaka miwili kwa kwenye ndoa, ashazaa zake mtoto wake mmoja, akarudia kwenye game. Wewe unahisi hiyo ndio sababu kubwa kutokana na malengo inasababisha wasanii watulie, wasiendi, au kuna sababu nyingine kubwa?
Okay, kwa huyo mwanamke ambaye anaolewa akazaa watoto wawili watatu, akaamua kurudi kwenye game, alikuwa anajua nini anachokifanya. Ushaona hapo bro? Cause kwenye kuolewa inabidi kwanza utulie, usome game kwanza kwenye ndoa ikoje. Sawa, baada ya hapo we na mke wako au na mume wako mnakaa mnakubaliana, mnarudi tena kwenye game. Lakini tofauti na hilo pia hapa nyumbani kwetu vipaji vipo, wapo watu wanajituma, lakini pia media za kuwafanya wale ambao wanajituma waende mbele hakuna.
Bro, media zipo. Kama sisi Top 5 Dzaleka tupo.
Nyie Top 5 Dzaleka mko wapi? Media ziko wapi? Tofauti na mtu mmoja tu anayepambana siku na mchana. Of course ana kazi zingine, lakini bado yeye anapambana. Wengine wako wapi? Alafu mtakuja kutuambia eti media zipo. Ziko wapi? Tofauti na Nasbi mwenyewe tu tena mwanamke. Alafu watu wengine wapo huko wanasema mimi nitasupport sijui niko TV zipo hazionekani. Hivi leo wewe unakuja hapa ni leo tu. Baada ya mwezi tena unapotea.
Bro, sikia, tuko na Dzaleka TV, tuko na Inside Dzaleka, ushaona, tuko na MLTV. Brother, ma TV mbona ni nyingi, eh? Tuko na ma TV ni mengi. Ushaona, kama vile ya TV hata 10 hivi zipo hapa.
Okay, hizo nazozitaja zipo kwa jina, lakini sizioni hizo kazi wanazozifanya wao ni za mjuano fulani, ndo najuana naye, twende tumfanyie interview fulani, najuana naye, basi hawaangalii hao wengine wako wapi.
Na zinafanya kazi.
Lakini wakati mwingine mabosi wao pia nao pia wanazingua. Hakuna TV hapa nyumbani kwetu kusema kwenye upande wa promotion sijui media zipo bro. Media zipo ni jina tu, kama tunaweza kuandika kwenye ubao media zipo, alafu tunavuta tena, ndo hapa nyumbani kwetu.
Kama wewe umesema kwamba vile hauoni kazi. Kama huoni wewe, wengine wanaona.
Sawa, kama sioni mimi, wengine wanaona kupitia ile effort ya msanii mwenyewe mwenye kazi yake, anajituma kushare kwenye magroup basi. Lakini kusema media isupport, tofauti na wewe mwanamke ambaye nilimzungumzia, hakuna wengine, hakuna. Hata na wewe unakuja hapo unanioji leo bro, lakini kesho yake unapotea, unapotea kabisa. Media hakuna. Lakini mimi nina uhakika wenzetu wa kambi zingine wanaendelea kwa sababu media zipo na zinafanya kazi. Alafu watu ambao wanazisimamia zile media ni watu ambao wanajielewa, wanajua nini maana ya sanaa, wanajua nini maana ya media. Media inatakiwa ifanye nini kwa wasanii.
Sasa ukishasema media, wewe kama wewe, media ni nini?
Media bro, mimi ninachokijua kwenye kazi za media ambazo natakiwa kuzifanya ni sijui niseme media niseme ni mambo ya mtandao sana, niseme. Yeah, niseme ni nikisema media sio namaanisha tu watangazaji peke yao, Hapana. Simaanishi watangazaji peke yao. Media zipo. Media zipo. Lakini wale wanaozitumia ndo wanazitumia vibaya.
Sasa kutumia vibaya kama vile sisi tumekuita. Ushasikia? Tufanye mahojiano. Umeona media yetu. Na tunafanya kazi brother, sisi tunafanya kazi sana usitupondi. Na Kalitumba anafanya kazi yeye mwenye Dzaleka TV. Ushasikia? Ukisema kama vile media zipo mimi sikuelewi. Na wakati tupo. Tungekuwa hatupo kama leo huko hapa kwenye interview.
Kwanza mimi naona kama okay. Ndio maana nilisema mwanzo zipo ni jina tu. Zipo ni jina. Hiyo nasema we Dzaleka TV ipo. Sijawahi kuiona. Naisikia